Diamond Platnumz ashawasili Moshi kwa ajili ya Wasafi Festival. Unafahamu ametokea Rwanda, lakini kabla ya Rwanda alikuwa Burundi kwa ajili ya show mbili za hapa na pale, au sio? Sasa amefika na amekutana na waandishi wa habari na wamemuuliza machache kidogo kutaka kujua kilichojiri Burundi na Rwanda, lakini vile vile masuala mengine ni ya kuhusiana na Harmonize kuweza kukosekana kwenye One Africa Festival. Unafahamu Harmonize mwenyewe aliweza kushare kwamba tatizo lilikuwa ni visa, lakini hapa waandishi nao wamejaribu kumuuliza kidogo kutaka kupata ufafanuzi ama uelewa wa kile ambacho kilitokea mbali na visa, kwa sababu unafahamu Diamond naye yuko WCB, Harmonize naye WCB, na kuwaje tena Diamond aweze kwenda na Harmonize aweze kukosa visa? Na Diamond mwenyewe ameweza kueleza na kuweka wazi kwamba sio Harmonize pekee ambaye alikosa kwenye hii show, bali hata Mose Iyobo na dancers ambao Diamond anawatumia walishindwa kwenda kutokana na wao wenyewe walikosa visa. Kwa hiyo maana yeye mwenyewe pekee ambaye alifanikiwa kupata visa, na hii ilimlazimu yeye kwenda huko Marekani na kutumia dancers wa kule. Kwa hivyo anasema kwamba sio Harmonize pekee yake ambaye hakwenda, bali hata dancers nao walishindwa kwenda kwa tatizo hilo hilo la visa. Lakini alichokiahidi ni kwamba kwa shows zingine ambazo zinakuja kwa msanii yoyote yule kutoka WCB atakayepangwa kuperform, basi watajitahidi kuona inawezekana isitokee tena matatizo ambayo yametokea kwenye show hii ya One Africa Festival, ambapo Harmonize na dancers wa WCB walikosekana, walishindwa kwenda, unajua zile. Lakini swala lingine ambalo ni kama amekazia tu hapa Diamond baada ya Babu Tale kipindi kile kuweza kusema kwamba wao kama Wasafi wana uwezo wa kujenga arena kama tu watapewa eneo, basi wao kama Wasafi wanaweza wakafanikisha ujenzi wa arena, kwa sababu unafahamu Tanzania tuna changamoto ya maeneo ya ndani ambayo wasanii wangeweza kuyatumia katika kufanya shows, matamasha na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama Diamond mwenyewe anasema ameenda Rwanda, amekutana na hiyo arena, amestaajabu, ambaki anashangaa tu na kuona the way jamaa wameweza kuwekeza na sasa hivi maeneo ya shows yanakuwa hayawasumbui kama hayo. Na anasema kwamba Rwanda wao imewagharimu miezi 6 tu kuweza kutengeneza arena hiyo ya kwao. Na yeye mwenyewe ameongeza hapo kwamba kama wao wanaweza kupewa uwanja wa kujenga, basi wako tayari kama Wasafi kuweza kujenga hiyo arena ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya shows na matamasha na vitu vingine kama hivyo. Na amedokeza kidogo design kama alikuwa anajaribu kusema pengine kwa anavyosikia kwamba inagharimu kama bilioni 3 ama 4 hivi. Anasema kwake sio issue, anaweza akazitoa hizo fedha na wakakamilisha ujenzi huo mapema iwezekanavyo, au sio bwana? So tuombe tu yote yanayotajwa ama yanayozungumzwa yafanikiwe, kwa sababu kama tutafanikiwa kuwa na arena hapa Tanzania, basi hata shows ambazo zilikuwa zinashindwa kufanyika, unajua kuna shows zingine kubwa sana ambazo zinahitaji kidogo maeneo fulani hivi classic, basi kama tutaweza kupata mtu, na kama hivyo Wasafi wanasema wako tayari kujenga, na serikali nayo kama itaweza kukubali kuwapa eneo, basi tunaweza tukawa tunafanya mapinduzi mengine makubwa kabisa ya muziki. Unachotakiwa kufahamu, Diamond yuko Moshi kwa ajili ya Wasafi Festival, and of course naamini burudani itaendelea kule kwa wakazi wa Moshi kama ilivyo ada, au sio? Uona mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.